Tuliongelea vitu ambavyo vinaipatia madhabahu nguvu. Tulisema madhabahu ni eneo, mnakumbuka vizuri, eneo ambalo linatumika kukutana na nguvu za kiroho. Zinaweza kuwa za kimungu au za nini? Za kishetani. Zote zinawezekana. Kwa hiyo eneo ambalo limekubalika kuwa tunakutania ni madhabahu. Inaweza kuwa kitu. Nakumbuka katika vitu tulivyoviona jana, mojawapo ambavyo Biblia imetaja ni pete. Mnakumbuka eh? Wakasema za masikioni na za wapi? Na za mikononi. Na nikasema ni zaidi ya hapo, nikatoa na mifano mingi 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 sana. Sasa ninakwenda kwenye sehemu ya pili ya kuelezea vitu vingine ambavyo vinaipatia madhabahu nguvu ili iweze kufanya kazi. Nayo ni matendo. Nimesemaje? Mnakumbuka waliokuwepo jana nikasema kwamba kuna vitu ambavyo vinamsukuma Mungu pia kutenda kitu chema. Vitu gani nimesema? Mnakumbuka jana? Wamesahau. Nawakumbusha. Nilisema hivi, Mungu anapohitaji kukubariki, kuna wakati mwingine anakuletea mtu muhitaji ili uweze kumsaidia. Yeye iko sawa sawa? Mnaikumbuka vizuri hiyo? Akikuletea yule mtu ili uweze kumbariki kwa kile ulicho nacho, baraka zinakurudia wewe mwenyewe. Sasa tuangalie ni vitu gani ambavyo shetani anaweza kuvitumia ili wewe uingie kwenye 12 zake akutese kama matendo. Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21:25. Yule msomaji wetu leo hayupo, tuna mwingine leo. Haya. Wafalme wa Kwanza 21 na 25. Nitasoma Biblia alafu nitasoma roho ya unabii. Maeneo hayo mawili.
21:25 na Bwana anasema,
Ndiyo. Naam.
lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu
Hapakuwa na mtu kama Ahabu.
aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea.
Aha.
Endelee.
Achia tu hapo. Naomba watu wote mnitazame na mimi nauliza maswali. Napenda nifundishe kwa kuuliza maswali. Yezebeli mnamfahamu? Sifa yake kubwa ni nini? Naongea na watu au na binadamu. Ndio, sema ndugu yangu. Mwabudu sanamu. Ametajwa na sifa nyingine. Mchawi. Biblia inamtaja kama nini? Mchawi. Yule mama alikuwa mchawi. Na katika wamama ambao walikuwa wanajua kujitengeneza vizuri, kujiremba, anaongoza. Yule mama alikuwa ni mchawi. Lakini umeona ameolewa na mfalme, na Biblia inasema hakuna, anasema lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu. Kumbe kuna kujiuza ili kutenda maovu. Lakini anasema machoni pa Bwana ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Sasa kwa kuwa Yezebeli ni mchawi, tunasema mchawi alifanya nini? Alimchochea, lakini akajiuza. Nilikuwa naangalia wasanii wakubwa maarufu sana duniani. Mara nyingi nawataja watu kwa kuwa nimefanya tafiti za kutosha kuhusu watu na jinsi ambavyo wanahitaji kurudi kwa Yesu Kristo. Msanii mmoja wa rock music mzee akasema, alikuwa anahojiwa kwenye television moja, mpaka anajibu maswali lakini anaangalia chini. Mtangazaji anamuuliza, anamwambia, nimekusikia ukisema kwamba umeiuza nafsi yako. Akamwambia ndio. Akamwambia umeiuza wapi? Anasema kwa mkuu wa dunia hii. Mkuu wa dunia hii ni nani? Akamgeukia mtangazaji akamwambia, kwani humjui? Yule jamaa akamwambia simjui. Anasema Mungu wa maeneo ya chini ya ardhi. Unajua wasanii wakubwa ambao mnawafahamu wengi sana wameuza nafsi zao ili waweze kupata umaarufu. Wengi sana. Wengi sana. Wakina dada wanaonisikiliza hapa, mabinti binti mnaosoma form 5, form 6, wengine form 3, form 2, wanamfahamu mwanamuziki maarufu anaitwa Rihanna. Ana muziki wake maarufu unaitwa My Umbrella. Ule muziki ukiutazama kuna picha zinaitwa subliminals, ambazo ni picha ambazo ukizitazama kwa haraka unaweza ukaona kama anarusha maji juu, unaona kama ni mchoro wa kawaida wa maji, lakini subliminal maana yake ni aina ya picha zilizoficha maana fulani ndani yake. Ukiangalia umbo ya yale maji moja kwa moja inakwenda kutengeneza umbo la kichwa cha mbuzi, ambaye ni kati ya miungu inayoabudiwa sana katika ibada ya mashetani. Na kuna Shetani kwa ujumla wana jina lao la siri, wanamuita lingine, anaitwa Rain Man, mleta mvua, ambaye ni Baal. Waliamini Baal ndiye mleta mvua. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hiyo asema my umbrella na nini, mvua inanyesha, unaweza ukafikiri ni mvua ya kawaida, lakini ni nyimbo za kumtukuza Ibilisi. Kwa walio wengi sana wamejiuza nafsi zao ili wapate umaarufu, wengi sana. Na wale jamaa ukienda wanakuambia tutakufanya kuwa maarufu, haina shida, ukitaka tunakufanya kuwa maarufu. Na wakiamua kufanya maarufu wanakufanya maarufu kweli kweli. Maana media nyingi, television nyingi, radio nyingi wanamiliki wao. Kwa ni kiasi cha kusema tu tutarusha nyimbo zako na nyimbo zinarudi. Kuna baadhi ya wanamuziki ukiwasikiliza wakiimba nje, nikisema nje mnanielewa, yaani ile halisia bila microphone, bila sauti kutengenezwa, hawana kitu. Yeye unasikiza hamna kitu kabisa. Lakini jamaa wakiamua kusifia kwamba wewe uko vizuri, dunia inaamini uko vizuri. Na kwa kuwa baadhi ya vijana wetu siku hizi wanapenda maisha rahisi, kila kitu akipate kwa urahisi, apate gari, apate nyumba nzuri, mambo super. Na akiona jinsi wale jamaa wanavyopiga picha selfie zao wakiwa mazingira mazuri. Na siku hizi ndio fashion. Ili kuwavutia watu kupenda maisha yao, lazima mtu maarufu apige picha anakula bata, yuko kwenye ndege, yuko wapi. Unasema wow, wana maisha mazuri. Mwisho anakuambia njoo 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 tukuonyeshe maisha mazuri yalivyo. Mwisho unauza nafsi yako. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukasema, je, mchungaji, ina maana katika hao huko hakuna watu ambao kweli wako sawa sawa? Sitaki kutaja majina ya watu, lakini mmoja wapo waliyejaribu kumapproach kwa miaka mingi ikashindikana, mwisho wakamuua. Itikadi yake ya kidini na ya kwangu zinatofautiana katika mambo mengi, lakini katika hili ninamkubalia. Anaitwa Robert Nesta Marley. Mwisho akatengeneza wimbo wa kuwajibu, akawaambia, utapata faida gani kupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yako? Walivyoshindwa wakamuua. Mwaka juzi aliyemuua amekuja kukiri hadharani wakati anakaribia kufa, akasema mimi ndiye niliyemuua kwa kumpelekea kiatu chenye sumu, kwa sababu nilijua anapenda kucheza mpira, nikampa zawadi ya raba. Alipovaa akachomwa na kitu, na kweli Bob Marley anakiri kuna kitu kilimchoma wakati anacheza mpira, kilileta kansa na kifo chake hapo hapo. Lakini yeye alisema sitawapigia magoti hata kidogo. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa kwenye siasa simo, usije ukaniingiza kwenye siasa. Yeyote ambaye atashika madaraka tutamuombea. Tuko sawa sawa? Lakini nilimsikia Ruto juzi katika video yake moja, sijui nini kilikuwa nyuma yake, lakini nikamsikia akipiga makelele kabisa kwenye uwanja mkubwa wakati wa kampeni nadhani. Akasema hatutapigia magoti binadamu, tunamwabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi. Nikajiuliza, kwani ameambiwaje? Sijui. Lakini nataka niwaambieni hivi, na vijana najua wananisikiliza wengi, na kuna vijana nakutana nao wanatoka humo wengi. Saa ikifika watatoa shuhuda wenyewe, sitaki kuwatolea shuhuda, maana wengine ni watu maarufu sana, siwezi kuwasema hadharani, lakini nakutana nao, tunaongea vizuri na waonyesha Yesu Kristo alivyo. Lakini niwaambieni, zile pesa hazina raha yoyote. Pata shilingi 500 yako kwa jasho lako halali, ina raha yake kuila. Jamani, uongo kweli? Ina raha yake. Pata milioni 20 kwa kumpigia magoti shetani, utajuta. Na mimi nawaambia wote, shetani hakopeshi. Wewe jidai ukachukua hela zake, utaelewa. Hata hivyo nimewachunguza wajamaa sana, nikagundua si kwamba eti shetani anatoa hela bure. Nimegundua anawahimiza watu wake kufanya kazi kwa bidii, anawahimiza vitu fulani fulani na wanasaidiana. Yaani kama kuna ushirikina ni kidogo, ila anajidai kwamba ni yeye, wakati ametumia nguvu zako hizo hizo ili umwabudu. Mwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye ndiye Baba, chanzo cha uwepo wetu. Haleluya. Ili hizi madhabahu zipate nguvu, zinakupelekea kufanya maovu. Sasa unisikilize hapa vizuri, maana najua nasikilizwa na wanatheolojia na watu wa kawaida. Tunaamini hatuokolewi kwa matendo. Nimesemaje? Ila tunaokolewa kwa neema. Lakini mtu aliyeokolewa kwa neema ataidhihirisha neema yake kwa matendo yake. Ninakubali kabisa, haiwezekani wewe unanitazama ya kwamba eti ulivyobatizwa umeshinda dhambi zote. No.
Nakubali Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako. Kwa ninachokisema hakipingani na haki kwa njia ya imani. Hapana, hakipingani. Ila anachokisema kuna matendo ambayo mtu analazimishwa na nguvu za giza kuyatenda ili zipate sababu. Tuko sawa sawa? Kuna dhambi nyingine unatenda kwa hiari yako wewe. Kuna nyingine unatenda kwa sababu ya udhaifu wa mwili wako wewe mwenyewe. Sio naongelea hapo. Naongelea msukumo wa kipepo katika utendaji wa dhambi. Umesikia anasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Umeona kuna uchochezi hapo. Kwa kuna vitu mtu analazimishwa avitende ili zile nguvu ziweze kutenda kazi kwake. Mungu atusaidie sana. Natoa mfano. Maria Magdalene. Mnamfahamu Maria Magdalene? Ambaye alitolewa pepo saba. Baadhi ya watu wanaosoma nakala za kale za Biblia wanasema neno pepo saba lilifasiriwa kimapungufu katika tafsiri za Kiingereza na Kiswahili. Wanadai hivi: nakala za kale sana za Kiyunani zinasomeka hivi: Maria Magdalene ambaye alitolewa pepo mara saba. Umeisikia hiyo? Hasa ilikuwa hivi. Yule dada alikuwa ni changudoa. Si mnakumbuka hiyo habari hiyo? Kwa kila akienda kwenye biashara yake ya uchangudoa pepo anamuingia. Kila akienda pepo anamuingia. Ndio maana katika ibada ya mashetani, iwe ni hizi za kisasa au za Kigiriki za zamani, ngono ni sehemu ya ibada. Na nimeliongea hapa, nimeliongea kule nilipokuwa juzi, narudia tena kulisema na hapa. Biblia inaposema usizini, haina maana tu ya kwamba ukizini umevunja amri ya Mungu. Haina maana hiyo tu. Ina maana zaidi ya hapo. Tuko sawa sawa? Kitendo cha kuunganika na mtu kwa kumpenda kutoka nafsini kwa mhemko wa kingono, kuna uwezekano mkubwa wa kuhamisha nguvu. Tuko sawa sawa? Kuhamisha nini? Zisizoonekana. Kutoka upande mmoja kwenda upande. Kwa hiyo huyu mtu humjui anayekuja kwako anakuja kwa lengo gani. Ndio sababu kuna baadhi ya watu hawaelewi kabisa. Wale ambao yamewakuta ndio wanaweza wakanielewa ninachokisema. Kuna baadhi ya watu ambao anamuona mtu, na huyu mtu mwingine, kwa mfano wafanyabiashara wakubwa nini, anamuona mtu hivi, na akimuona mtu namna hii anajua ana nguvu fulani ambayo inaweza kumsaidia kwenye masuala yake ya kibiashara. Kwa hiyo anachofanya anamtafuta kufanya ngono na yeye, sio kwa sababu anampenda, ila kuna nguvu anahitaji. Mmeshanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo unapoonywa kwamba kuwa makini ni kwa sababu kuna uwezekano wa kuhamishiwa nini? Nguvu kiurahisi kabisa. Na ukashangaa hivi nimehamishiwaje? Ni kwa sababu ya matendo kama haya. Sasa huyu Mariamu Magdalena ambaye ninamsema hapa, alitoka kwa Yesu akiwa ametolewa pepo. Alivyoondoka pale akaenda kurudia biashara yake tena, biashara mbaya. Alipoirudia biashara yake, pepo akafanya nini? Wakamuingia mara ya kwanza. Akaenda tena wakamuingia tena awamu nyingine. Akatolewa na Yesu tena, wakamuingia tena, akatolewa tena, hadi ikafika mara ngapi? Mara saba. Mara ya mwisho ni ile ambayo kama ni yeye kweli, kama ni yeye kweli, akakutana na Yesu kwa nyumba ya Simoni Mkoma. Alipokutana na Yesu akahisi Yesu hatamsaidia tena, akaamua kutoa na sadaka kabisa ya marashi yake, ikiwa ni yeye. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ili zile nguvu zifanye kazi lazima zikusukume kunywa pombe. Tuko sawa sawa hapo? Maana kwao ile kitendo cha kulewa ndiyo njia ya kufanya nini? Ya kupenya na kufanya kazi zao vizuri sana. Kwa unakutana mtu anakuambia natamani kabisa, sema lakini kuna kitu kinanivaa. Anasema kikinivaa hicho nitahakikisha naenda kutafuta pombe tu. Unagundua kuna nguvu nyingine iko ndani yake. Kwa hiyo huyu hata kama umpeleke rehab, yale maeneo ya kusaidia watu kuacha pombe, akitoka rehab anarudia kwenye pombe kule kule. Cha kufanya ni nini? Ni maombi ya kuvunja madhabahu ambayo inamsumbua. Haleluya. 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 Yeremia 5:25. Shetani anajua hii kanuni.
Narudia tena, ukisikia hili somo usije ukaanza kusema mimi nina dhambi, kwa hiyo Mungu hawezi kuwa karibu na mimi. Nimesema nachokiongelea hapa ni uchochezi wa dhambi ambao unasukumwa kwa nguvu za kishetani maalum. 5:25 Yeremia.
Inasema,
Ndio.
maovu yenu yameyageuza haya,
Maovu yenu yameyageuza haya.
na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate.
Alorudia tena. Nataka urudie tena ile fungu vizuri kabisa, watu walisikie vizuri. Sikiliza. Shetani anajua kabisa kwamba kuna vitu ukivitenda balaa zitakuandama. Naomba mnitazame wote kwanza kabla ya kusoma. Kuna vitu ukivitenda baraka zinakufuata. Kweli si kweli? Kuna vitu ukivitenda laana inafanya nini?
Inakufuata.
Na shetani anajua hivyo. Kwa lazima akuletee namna fulani ya kutenda hilo kosa ili laana ifanye nini? Ikujie. Sikiliza hilo fungu sasa, Maovu yenu
Maovu yenu yameyageuzia haya,
yameyageuzia haya, na dhambi zenu
na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate.
zimewazuilia mema msiyapate. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema mchungaji fafanua.
Fafanua.
Iko hivi, kuna vitu ukivitenda unapata laana.
Ndio.
Mfano, ukimtukana mzazi wako unapata nini? Laana. Kwa hiyo kuna pepo linamvaa mtoto, binti, mvulana, mpaka anajikuta amemtukana mama yake. Na akitoka hapo na yeye anaumia, anasema hivi, lakini nimeongea nini na mama? Mbona nimeongea vibaya? Kumbe ile roho inasema huyu, ili sheria ya asili itende kazi yake, apate mabaya, ninamsukuma hadi amtukane mama yake. Tunaanza kuelewana sasa. Ili ile madhabahu ya kutafuta laana kwenye huo ukoo ipate nafasi, lazima ije kwa sura ya roho ya hasira, ili umsonye mzazi wako. Mzazi unamfanyia kanavutwa karibia kama kamziki hivi. Mzazi, tunaelewana? Mwingine ili auawe inabidi roho imsukume aende kuiba. Mungu atusaidie sana. Mnaniruhusu nisome roho ya unabii kidogo. Nasoma kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality Book 1, ukurasa 142 paragrafu ya 3. Ninasoma lugha ya mkoloni alafu nitafasiri kwa Kiswahili. Tuko sawa sawa? Unanisikiliza vizuri? Shetani hataki usikie kitu, maana anajua baada ya hapo unakwenda kuvunja madhabahu. Kwa hiyo sikiliza vizuri. As a rule, children inherit the dispositions and tendencies of their parents and imitate their example, so that the sins of the parents are practiced by the children from generation to generation. Kama kanuni, watoto wanarithi hali fulani ya kuelemea upande fulani, upande mmoja, au madhaifu, nitumie lugha hiyo. Anasema na hivyo huiga mifano ya wazazi wao, ili dhambi za wazazi wao zitendwe kutoka kizazi hadi kizazi. Disposition ni kama mkao sio sawa. Yaani ukakuta hiki kibweta chetu hiki kimekaa tenge, hiyo tunaita disposition. Kwa hiyo kuna watu watoto wamekaa tenge kiroho ili na wamerithi hiyo. Anasema ili dhambi za wazazi wao ziweze kurithishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Ndio ile unakuta kaukoo fulani au familia fulani talaka zimeandamana hapo, ziko nyingi. Unakuta pombe ziko nyingi, watu wanakufa kwa pombe, sigara ziko nyingi, unakuta kuna laana fulani ziko. Wengine hawaishi katika maendeleo, wanaishia kufanya vibarua mpaka anazeeka. Akijaribu kuinuka kidogo, kuna dhambi inamkamata, anafanya kitu analaanika. Kumbe kuna roho inayofuatilia ili iendelezwe katika familia hiyo. Mungu atusaidie sana. Haya, sikiliza. Sikiliza vizuri. Nasoma Kuna moja hapa nitamani kuisoma, ipo kwenye upande wa vinywaji. Ni kitabu hicho hicho Mind, Character and Personality Book 1, ukurasa 144 kwa wale ambao wanaandika. Paragrafu ya pili anasema, hai, sikiliza. Mshike mkono jirani yako. Mwambie amka usikilize. Sikiliza hii. Nasoma kwa lugha ya mkoloni hivyo hivyo. For some persons it is by no means safe to have wine or cider in the house. Kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya si salama kuwa na pombe, mvinyo au kilevi katika nyumba yao. Umesikia? They have inherited an appetite for the stimulants which Satan is continually soliciting them to indulge. Wamerithi hamu ya kutumia vitu vya kusisimua hivyo ambao shetani anaitumia ili kuwashawishi. Wamerithi. If they yield to this temptation, kama wakiendeleza majaribu haya, they do not stop, hawawezi kuacha. Appetite clamors for indulgence and is gratified to their ruin. Wanaendeleza hii hamu ya kutumia vitu na kuharibu ubongo wao. The brain is bumbled and clouded. Reason no longer holds the reins, but they are laid on the neck of lust. Anasema uwezo wao wa ubongo unaharibiwa, hawawezi tena kufikiri na wanaelekea katika matamanio ya vilevi. Kwa hiyo unashangaa kuna mtu anapiga pombe, mnasumbuka, imetoka wapi? Wewe muulize tu, katika ukoo wenu kuna mtu ambaye anakunywa pombe? Tunamwambia hakuna. Na mimi namwambia hebu fuatilia babu yako, anasema kweli babu alikuwa ni mlevi, hata alikufa kwa ulevi, na nina mjomba ambaye pia ni mlevi, na fulani pia ni mlevi. Unajua hapa kuna haja ya kuvunja madhabahu. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa kuna vitu vinatumika, mojawapo ni matendo fulani fulani. Sasa dhambi kama dhambi ambayo nimezitaja hapa, nimezitaja katika staili tu ya kusema dhambi ambazo zinakaziwa, na nikawaambia kuna ile hali ya kawaida ya kutenda dhambi ambayo tumezaliwa nayo, ambayo hakuna mkamilifu. Hiyo ikikutokea, jitahidi, piga magoti, tubu, na ukitubu omba nguvu ya Roho Mtakatifu ya kushinda ili usirudi tena. Haleluya. Hii ambayo tunaisema ni ile ambayo kuna kitu kinakuvaa na unashindwa kabisa kabisa kuiacha, na ukitazama iko kwa watu wengi katika ukoo wenu. Hapa lazima uombe maombi ya kuvunja madhabahu inayofuatilia ili kuleta laana katika familia zenu. Dhambi ipo katika madaraja matatu. Nimesemaje? Madaraja mangapi? Matatu. Matatu. Dhambi daraja la kwanza ni dhambi binafsi. Nimesemaje hapo? Hebu ongea kwa sauti. Nimesemaje hapo? Dhambi ndiyo daraja la kwanza. Sasa kwa spidi ambayo nataka tuende nayo, kwa kuwa nimeona kuna watu ambao mnaandika, andikeni hili ili tuende kwa spidi. Dhambi daraja la kwanza ni dhambi binafsi. Hii ipo kwenye kitabu cha Yohana 1:8. Yohana 1:8, andika tu, andika tu, andika tu. Sasa hivi nataka tuende kwa spidi kubwa. Yohana wa kwanza, sura ya kwanza fungu la 8. Dhambi binafsi. Kama unaandika dhambi binafsi, daraja la kwanza hilo la dhambi. Dhambi binafsi. Waraka kwanza wa Yohana 1:8. Ikiwa umepata unaweza ukasoma ndugu yangu.
Na Bwana anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Ndio. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Niwaulizeni hapa, kuna mtu hana dhambi hapa? Kuna mtu hana dhambi hapa? Hayupo. Naona wengine wanatazama wanasema, pastor, hadi wewe na mimi ni mtu, mimi sio Mungu.
Amen.
Dhambi sio lazima utende, hata fikra tu.
Naam.
Watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia amuoneaye hasira ndugu yake ni muuaji. Hujawahi kumuonea mtu hasira wewe? Muuaji. Watu wa kale wamesema jino kwa jino na jicho kwa jicho, bali mimi nawaambia wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Unafanya hivyo wewe?
Niliwaambia niliona yule mtumishi wa Mungu ameibiwa, ameshika mafuta analaani. Roho ya mauti wafuate, roho ya mauti wafuate. Ha? Wakati andiko linasema wapendeni maadui zenu, waombeeni wanao, niwaongezeni tena kaudongo kengine kawapige machoni kidogo, huenda mkatubu. Watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hapo mmenyamaza, hakuna kicheko wala amina, hakuna, kwa sababu imepiga Ikulu. Biblia inasema anayesema hana dhambi ni nani? Mwongo. Wote wamepotoka. Unaweza ukawa mshindi kwenye moja ukashindwa kwenye. Mnamkumbuka Yusufu? Yusufu mnamkumbuka jamani? Unamkamata kwenye uzinzi Yusufu? Hakuna, alimkimbia mwanamke tena mzuri kabisa, mke wa Potifa. Unafikiri alikuwa mbaya? We. Yaani kuolewa na yule Potifa, mkuu wa majeshi ya Misri. Yule hatafuti mke mwenyewe. Anatoa oda. Nendeni mkaangalie msichana mzuri huko kote kwenye nchi. Anatafutiwa, analetewa. Kwa hiyo usije ukasema Yusufu alikimbia maana yule mama huenda alikuwa sio mzuri. Alikuwa super. Alafu ni Misri. Wanajua urembo wote wa ngozi. Ndio pekee wana dawa ya kuweka maiti isioze miaka maelfu. Lakini jamaa akakimbia. Vijana wa leo hawaruki hiyo. Wana jina lao wanaita siku hizi. Kumpata mama mwenye hela. Wana jina lao. Yusufu akashinda. Haleluya. Mnakumbuka alikofeli? Mlisoma ile lesoni hamkuona? Alifeli, alikuja kufeli kwingine. Siku Benjamin amemtembelea. Akataka Benjamin abaki, mdogo wake wabaki naye. Yusufu yule mtu wa Mungu jasiri aliyekimbia zinaa. Hapa uzalendo kafanya nini? Ukamshinda. Akamwambia askari wake, chukua kikombe changu kiweke kwenye gunia la Benjamin. Alafu akiondoka muwafuate, muambie mmeiba kikombe cha uaguzi cha mzee. Maana zama zile wa Misri walikuwa wanatumia vikombe kuagua. Na ili uwe kiongozi mkubwa serikalini lazima uwe mganga mchawi uliyepitiliza. Ndio maana Farao alikuwa ndio bosi wao. Kwa hiyo automatic Yusufu naye wakamuingiza kwenye kundi la nani? La wachawi. Kwamba nenda mkawaambia amechukua kikombe cha uaguzi. Jamaa wakakataa, wakasema hakuna mtu aliyechukua, maana tuliweka vitu wenyewe na tukaingiza store wenyewe. Kumbe wakati wanaingiza store ndipo jamaa akaja akaweka kikombe. Ndipo akasema nyie ni waongo. Wakaanza kupekua, wakapekua. Kwenye mfuko wa Benjamini ukapatikana. Yusufu akawa mkali kweli kweli. Nani amechukua kikombe changu? Wakati moyoni anajua alisema kiwekee. Alishinda uzinzi lakini akashindwa na uongo. Nami nawaambieni, acha kiburi. Mungu akikushindia dhambi moja, usiwaone wengine kwamba wanaenda motoni. Hata wewe una sehemu yako yenye udhaifu. Neema tu ndio imekusaidia. Nyenyekea ili Bwana aifanyie kazi sehemu iliyosalia. Haleluya. Dhambi binafsi, tubu wewe mwenyewe kama wewe. Na sisi wachungaji tunawahubiria vizuri, tunaongea na nyie vizuri, lakini mimi nawashauri msije mkatuweka katika level ya Mungu. Mmenisikia vizuri? Mnatuwekaje kwenye level ya Mungu? Unaenda kwa pasta, unamsimulia dhambi zako, labda tu kama unataka ushauri wa namna ya kushinda kitu fulani, lakini dhambi zako msimulie Yesu. Haleluya. Nasema hivi kwa sababu sisi ni binadamu. Angekuwa hapa anaongea mshiriki, mngesema huyu mshiriki naye anawasemaje wachungaji? Mimi ni mchungaji ninayeongea hapa. Sio wote wenye kifua cha kutunza mambo ya watu. Mshike mkono jirani yako, mwambie omba yasikukute. Niliona comedy moja ya mchungaji. Mchungaji yuko mibarani pale, anasema Bwana asifiwe, watu wanasema amina. Ninamshukuru Mungu maana nimemuona kijana fulani leo amekuja kanisani. Bwana asifiwe, watu amina. Alikuja kwangu.
Akaniambia mambo yanayomsibu. Kijana tu pale anawaza sasa, kwa kweli Mungu anatenda jamani. Semeni amina, watu amina. Ulevi umemsumbua sana. Unakaa kanisani wewe kweli hapa? Hakuna atakaye kuambia hiki ninachokuambia kiurahisi. Kibebe, dhambi zako msimulie nani? Ukikuta kuna dhambi imekukamata we mwenyewe, we kama wewe, tubu. Na ukitubu usije ukasubiria mpaka usikie tangazo kutoka mbinguni na kwambia fulani bini fulani umesamehewa dhambi zako. Ukisikia hilo neno, huyo sio Mungu. Tunaamini tumesamehewa kwa njia ya imani, maana Mungu ni mwaminifu. Haleluya! Akisema anatekeleza. Anasema kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka kamwe. Kuna wale watu ambao wana tabia ya kutubia dhambi aliyotubia. Umenielewa nikisema hivyo? Yaani alitubia alafu anatubia tena. Ile ukipiga magoti kutubu, shetani anakujua udhaifu wako, anachukua kigoda chake, anakuja anakaa karibu na wewe. Anakuambia hivi, wewe unafikiri Mungu anakusikia? Na usije ukasubiria kwamba shetani atakuja umuone kwa sura. Hapana. Anaongea kwenye akili. Hivi wewe Mungu unafikiri anakusikia? Unajibu tu rohoni, si una dhambi hizi na hizi na hizi. Ndio. Na dhambi ulishatubia, unajikuta unatubia tena. Hapana. Umesamehewa. Haleluya. Dhambi daraja la pili, dhambi za eneo. Nimesemaje?
Dhambi za eneo.
Fungua kitabu cha Yohana wa kwanza, Mwanzo 18:21. 18:21.
Mwanzo 18:21.
Wale wanaoandika, mmeshaandika jamani, tusiwachukue spidi. Daraja la kwanza ni dhambi gani? Binafsi. Daraja la pili, dhambi ya eneo.
Dhambi ya eneo.
Haya, twende.
Anasema, basi nitashuka sasa nione kama walioyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Ndio. Rudia tena.
Basi nitashuka sasa nione kama walioyatenda wanayoyatenda.
Anzia, ndugu yangu, samahani mimi ndo nimekukosesha. Anzia fungu la 19 mpaka 21.
19 nasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake.
Sawa sawa, alipendwa Ibrahimu, endelea.
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha, jamani, Sodoma ni mtu au ni mji?
Gomora ni
Tena na Gomora nao ni nini?
mji
Kwa hiyo kuna kilio cha dhambi cha miji. Naomba mnisikilize kabla tujaenda mbali. Yaani kuna kilio cha dhambi za Dar es Salaam, kuna kilio cha dhambi za Chemba, kuna kilio cha dhambi za Dodoma. Hiyo ni dhambi ya eneo. Endelea ndugu yangu sasa. Kilio kimefika ndio?
kimezidi, na dhambi zao zimeongezeka sana, zimeongezeka sana,
Dhambi zao zimefanya nini? Naomba mnitazame. Kumbe kuna dhambi lakini zinahesabiwa kwenye kachombo fulani hivi hatukajui kwa macho yetu ya kibinadamu. Lakini kila siku kale kachombo kanafanya nini?
kanaongezeka,
Kanaongezeka, kanaongezeka, kanaongezeka, kanaongezeka. Mungu anasema hizo dhambi zimefanya nini?
zimezidi.
Zimeongezeka sana. Sasa nyie mnaotokea kule wapi?
Kiteto.
Ndareta. Hamjui dhambi za Ndareta ni zipi. Na hii nimeisema katika miji na watu wanaonisikiliza, viongozi wa serikali ambao wananisikiliza, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ukiwa katika mkoa, wilaya ambayo kuna kumwagika sana kwa damu, mauaji, inabidi pafanyike maombi ya toba kwa ajili ya eneo. Msipofanya hivyo, watu wataendelea kuuana.
Amen.
Mnanielewa ninachokisema?
Ndio.
Kama huniamini, nenda ukachunguze maeneo ambayo panaripotiwa mauaji mengi, utasikia yanaendelea, ya watoto, ya watu wazima na vitu kama hivyo. Ile roho ya mauaji inaendelea kukamata hapo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Endelea ndugu yangu.
Basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Ndio. Kama sivyo nitafanya nini?
Nitajua.
Nitajua. Anasema ninaenda kuangalia. Niwakumbusheni haraka tu hapa kwa wale mnaoandika, tutasoma sasa hivi. Andika tu hii. Andika habari ya Ninawi. Yona 1:2. Si mnakumbuka habari ya Ninawi?
Ndio.
Ya habari ya Ninawi ndio nitaisimulia hapa, alafu niingie hatua ya mwisho tuingie kwenye maombi. Mnakumbuka Ninawi ilitenda dhambi mji mzima.
Mzima
Na mnakumbuka wakati wa kufunga walifunga mpaka wanyama. Naongea na watu au na binadamu.
na watu.
Umewahi kufika eneo unakuta mpaka mbwa amevaa gunia anakatiza barabara. Unakuta mbuzi ametengenezewa gunia saizi yake. Ukiuliza kuna nini, unaambiwa tuko kwenye maombi ya mji mzima kufunga. Simkumbuki yule rais wa Zambia wa zamani vizuri jina lake, lakini nakumbuka kuna rais wa Zambia ambaye aliitisha mfungo wa nchi nzima kwa ajili ya maombi. Haleluya. Haleluya. Sasa mtu mmoja akawa ameuliza swali, anasema mchungaji, sasa kama Ninawi walifunga mpaka wanyama, hivi wanyama nao walitenda dhambi? Ni rahisi namna hii. Wewe hapo ukienda kuiba, ukaiba, hicho ni kitendo kizuri? Si ni laana hiyo? Umeiba ukapata pesa, sawa sawa, ukaja ukanunua chakula, ukala, makombo yake ukampa mbwa na kuku. Mmeona ukacheni kanavyoendelea, eh? Japo wao wale mbwa hawajui, lakini kile kitu kinawakamata. Kama ni sumu ingewaua. Muona jinsi inavyokwenda sasa. Ndio maana Biblia pia inasema habari njema ya ufalme ihubiriwe kwa kila kiumbe. Haina maana kwamba kuku watahubiriwa habari njema, ila wewe ukimpokea Yesu Kristo, baraka inawashukia mpaka kondoo wako, maana watakula vya halali. Haleluya, haleluya. Kuna dhambi za mji, kuna dhambi za mji wa Arusha, kuna dhambi na baadhi ya miji haianguki kama tunavyoona kwa sababu ya watu wa Mungu wachache walioko humo ambao wanaomba. Haleluya. Kuna watu wako humo wanaomba. Ibrahimu akamuuliza Mungu, je, utaangamiza na watakatifu pia? Mnakumbuka hayo maswali eh? Akasema kama nitakuta watu 10 nitaponya mji. Kwa hiyo kuna miji leo imepona kwa sababu kuna wacha Mungu 10. Bahati mbaya sana Sodoma na Gomora ilikosa idadi. Mna habari Sodoma na Gomora mcha Mungu alikuwa ni mmoja tu. Naongea na watu au na binadamu. Walikuwa watu wangapi pale ndani ambao ni wacha Mungu? Najua mna mashaka na majibu yenu. Jibuni unachokisikia moyoni. Moyo wako unasema walikuwa wangapi? Usiseme kama mchungaji alivyosema. Moyo wako unasema walikuwa wangapi? Mmoja. Mwingine? Watatu. Haya, wa kwanza Lutu, wa pili mabinti zake wangapi? Watatu, mke wake, kwa mujibu wa tulivyozoea. Lakini kwa taarifa nayo hapa, wale wote watatu ilikuwa feki. Mwongofu alikuwa mmoja. Yaani ile nchi ingekuwa tuna waongofu wacha Mungu wanne. Si urudi pale uangalie kwenye yale maswali aliyouliza Abrahamu wakati huo, ndugu yangu, pale kwenye Mwanzo sura ya 18 fungu la 17. Hebu soma fungu la 17.
Fungu la 17 linasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Ndio.
Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa maana nimemjua ya kwamba.
Ndio. Endelea. Fungu la ngapi hilo?
Fungu la 19.
Rudi nyuma nafikiri kwenye 14 hapo.
14 inasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
15.
15 inasema, akanena Sara.
16.
16, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekea.
Ni ngapi ndugu yangu? 25. 23. Fungu la 23. Haya, nenda 23.
Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki mmoja na mwovu?
Ndio. Aha.
Mwenye haki pamoja na mwovu?
Sawa sawa.
Huenda wakawepo wenye haki 50 katika mji, utauharibu?
50. Akasemaje?
Wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Ndio.
Hasha!
Usifanye hivyo.
Ndio.
Ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu.
Ndio.
Mwenye haki awe kama mwovu.
Hapana.
Hasha.
Hasha.
Mhukumu ulimwengu wote asitende haki.
Endelea.
Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50, wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Ndio. Umesikia jamani? Wakipatikana wenye haki wangapi?
50.
Mji mzima umefanya nini?
Umepona.
Umepona. Endelea.
Ibrahimu akasema, akajibu, akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu.
Ndio. Anaogopa atakuuliza swali la pili.
Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki.
Ina maana watakuwa wangapi?
Je, 45. Utauharibu mji wote kwa kupungua watano?
Akasemaje?
Akasema, sita uharibu.
Ibrahimu naye ni mkorofi. Yaani anachotafuta hapo ni kwamba ndugu yake kwamba atapona. Na alikuwa ameamini. Sikilizeni mnitazame. Anaposema, anapotaja 50, akitaja 45, maana yake ni kwamba aliamini Lutu alivyoingia mle alihubiri Injili.
Ndio.
Mnanielewa sasa eh?
Ndio.
Alitarajia kwamba alihubiri nini?
Injili.
Wakapatikana wacha Mungu. Na we kila eneo unalokaa hakikisha unahubiri Injili, wacha Mungu wapatikane ili kuuponya mji. Haleluya.
Amen.
Lakini kumbe jamaa alipofika kule hakuna cha kuhubiri Injili. Naye anakula bata kama wao. Endelea.
Akazidi tena kusema akinena, huenda wakaonekana humo 40.
Akazidi tena kusema. Akinena. Wakaonekana 40.
Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40.
Haya, inashuka namba tu 40 pia mji unapona.
Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema,
Akasema asiwe na hasira. Jamaa anataka kuuliza tena.
huenda wakaonekana humo 30.
Anaendelea kushuka jamani.
Akasema, sitafanya nikiona humo 30.
Sawa. 30 pia nitaacha.
Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana humo 20.
Akasemaje? Tazama. Ndio. Wakaonekana 20.
Akasema, sitawaharibu kwa ajili ya hao 20.
Jamani, hadi watu 20 wacha Mungu wanazuia hukumu. Haleluya.
Amen.
Yaani ikiwa Dar es Salaam ina watu 20 wacha Mungu, Mungu anazuia hukumu ya Dar es Salaam. Endelea kidogo ndugu yangu.
Akasema, Bwana asiwe na hasira,
Akasema Bwana asiwe na hasira. Huyu jamani mjanja sana huyu.
nami nitasema mara hii tu,
Jamani tumuone kama itakuwa ni mara hiyo tu wataendelea.
huenda wakaonekana humo 10.
Wakaonekana 10.
Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10.
Akasemaje? Sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Aliendelea tena. Akaishia hapo.
Akaishia hapo.
Akajua piga ua. Kama Lutu alichelewa sana kuhubiri, angalau katika ile kanuni ya leta mmoja umtunze. Familia yake ina watu wangapi jamani? Jamani, mabinti zake wako wangapi?
Wawili, mkeo watatu, watatu, wanne,
Alafu wangapi? Jumla wangapi hapo sasa? Watu 4. Kwa hiyo kama imeenda shida sana, Lutu ana uwezekano mkubwa ameleta wangapi?
wawili,
Hao wengine wakileta mmoja mmoja, idadi imefanya nini?
imekamilika.
Anasema hapa tu itatosha, angalau wakijumlishwa wote wawili pamoja na familia ya Lutu wamefika wangapi? 10. Akajua Sodoma. Kumbe aliyebakia ni huyu.
Mmoja,
Najua huenda unanitazama hivyo nasema mchungaji, unasemaje mmoja? Mke wa Lutu ni bomu, na ubomu wake unajulikana alivyotoka. Akaangalia wapi? Nyuma. Wale mabinti wa Lutu wawili ni vimeo, wote wawili, na mzee alikuwa hajui kwamba wameharibika. Mnakumbuka wakati wale malaika, wale jamaa wanahitaji kuwabaka malaika, si unajua walikuwa ni mashoga ule mji wote. Kwa hiyo walivyoona malaika wale wa kiume wazuri wakahitaji kulala nao. Mzee Lutu akawazuia kwenye nyumba, akamwambia jamani, msiwatende hivi wageni hawa. Tuko sawa sawa? Akasema hivi, mimi nao mabinti wangapi ambao hawajui mume.
mume.
Mzee alikuwa amechemsha sana. Wale wadada ilikuwa ni mwisho wa dunia, ila tu kwa mazingira ya kwao ndio wenye nafuu. Unaweza ukasema mchungaji, una ushahidi gani? Kasome walivyotoka. Wakakaa huko kwenye mlima wote wawili, wakaambizana, hakuna mtu wa kutuoa hapa, hatuwezi kupata watoto. Kilichopo Tumleweshe mzee wetu alewe, tulale naye tupate mimba. Maswali yafuatayo. Walijuaje unaweza ukamlewesha mtu ukafanya naye mapenzi bila ridhaa yake kama hawakujua kufanya hivi vitu? Namba 2, walijuaje tarehe za kupata mimba kama hawajui? Nipungie mkono kama umenielewa. Lakini baba anasema watoto wangu hawajui nani mume. Kumbe ni vipanga vinatoroka usiku mzee akiwa amelala. Na nyie wazazi mnaonisikiliza, wewe una utawala wako, ila watoto wako wana utawala wao, hujui. Wana mkubwa wao, wana usalama wao wa taifa, ambao wanatunziana siri wenyewe kwa, na ikatokea kamoja kamesema usiku akiwa amelala, wanakiamsha, wanakipa adhabu, na kesho kinaambiwa usiseme. Wewe unajua una watakatifu humo ndani? Hakuna. Dhambi ya mji. Mwisho, ili tuingie kwenye maombi alafu tutaendelea tena jioni. Dhambi ya msingi au ya kifamilia. Nimesemaje?
Dhambi ya msingi au ya kifamilia
Ya ambayo inatendwa na kichwa cha nyumba. Ni ngumu sana hiyo. Ngumu. Na hii lazima itubiwe. Haleluya. Maana ina madhara. Wale ambao wanasoma kile kitabu nilichokinukuu cha Mind, Character and Personality book 1, nenda kasome kwa muda wako katika ile sura ya mambo ya kurithi, yote utakuta imeelezewa pale. Wewe ambaye ni mzazi unatakiwa uandalie vitukuu vyako maisha mema kwa kuishi vizuri. Haleluya. Fungua kitabu cha Kutoka 34 fungu la 7. Kutoka 34 fungu la 7.
Fungu la 7.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
Ndio. Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu.
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi,
Mwenye kusamehe kitu gani?
uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa na hatia kamwe, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapa watoto uovu wa baba zao, ndio,
Ndio. Rudia tena hiyo. Hiyo. Jamani, nimeisikia hiyo. Mwenye kuwapatiliza.
mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Niwaulizeni swali. Huo uovu unaenda mpaka kizazi cha ngapi?
Cha tatu na cha nne ni baba.
Lakini aliyoutenda ni nani? Baba. Yule wa kwanza. Lakini madhara yake yanakwenda nakamata kizazi cha tatu na cha ngapi?
Cha nne.
Kwa hiyo kuna mengine unakuta yamefanywa pale. Natoa mfano ili nikimaliza hapa tuingie kwenye maombi. Kuna familia moja, na sheria yangu ni kwamba huwa sitoi ushuhuda wa watu bila kupata idhini yao. Tangu jana nitamani kusema, lakini nilikuwa sijawapata kwenye simu. Nilivyowapata na uhuru wa kusema leo. Walikuwa wanahangaika sana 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 sana. Mabinti walikuwa na changamoto ya kuolewa, lakini waliobahatika wakaolewa wawili walikaa kwenye ndoa miezi sita sita wote, wakarudi nyumbani. Binti mmoja akawa amemjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo akawa kwenye maombi, kwenye maombi, kwenye maombi. Siku moja wakati tumekutana nao kwa mara ya kwanza, nikawashauri wafanye maombi ya kifamilia kwa ujumla. Wakafanya maombi ambayo walifunga kwa muda wa siku, ilikuwa ni siku 14 kama sijakosea. Ni aina ya mfungo ambayo unaweza ukaendelea kula baadhi ya vyakula vyepesi. Unaweza ukaenda mpaka siku 40 kama unapenda. Mfungo huu watu wanaishi mara nyingi kwa juisi ya mboga mboga au supu za mboga mboga, lakini wanakula mara chache sana. Baada ya hapo, mdogo wao ambaye alikuwa ndipo amechumbiwa, alikuwa mtoto wa mwisho, alikuwa amechumbiwa na amelipiwa mahari, lakini yule kijana alikuwa amegeuza mawazo. Umenielewa ninachokisema? Mtu amelipiwa nini? Mahari. Lakini jamaa akawa amegeuza mawazo. Sasa akasema sitaki kumuoa huyo. Baada ya zile siku 14 za kufunga, kijana akarudi anasema mimi nataka kumuoa. Ndio yule mkubwa akasema, mchungaji, kuna kitu gani hapa? Nikasukumwa na Roho Mtakatifu, sio akili yangu mimi. Nikaanza kuongea na wazazi wao, ongea na wazazi, ongea na wazazi. Baba yake akanambia, Pastor, hivi unavyoongea kuna kitu kimenijia. Aliwahi kunisimulia mama. Nikamwambia kina usuja. Anasema alinisimulia kwamba Baba wa kwetu, yani ambaye kwa wale watoto sawa wanamuita baba, aliwahi kuambiwa kwamba katika watoto wake kuna mmoja ambaye atazaa watoto ambao hawataolewa. Chanzo ni nini? Asema sijui. Ila wakati huo yule mama yake alikuwa yuko hai, alikuwa ni bibi mzee sana. Akaniambia twende tukaongee naye. Tulichukua muda kidogo sababu ya ubize wangu na nini, lakini ikatokea siku moja nikapata nafasi nikaenda kuongea na yule bibi na yule mzee. Wakati tunapoongea na yule bibi, bibi akaniambia unajua ilikuwaje? Huyu aliingia kwenye mizimu, kwenye nyumba ya mizimu wakati fulani, mizimu ya kwao. Anasema alipoingia pale kuna nyama zilikuwa humo, akala zile nyama. Alikuwa ni mtu fulani mbabe mbabe hivi. Wale wazee wa mji ndio wakamwambia katika ukoo wako atatokea mtoto wako ambaye watoto wake hawataolewa. Anasema tulipuuza, wengine wako vizuri, lakini hii ilivyotokea ndipo tunaona sasa kweli ni kile kitu. Ikabidi afanyike tena maombi ya kuvunja hizo roho kwenye ile familia. Haleluya. Ilikuwa ni mwaka wa 2014, wakati nilikuwa nachunga Tegeta. 14 kama sijakosea. Hivi ninavyosema na wewe, hata wale walioachika wawili, watatu, samahani, watatu wamerudi kwenye miji yao. Haleluya. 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 Sina muda kunukulia roho ya unabii kwa kina inavyoelezea mambo kama haya. Maana yangu ni hii. Kuna wakati mwingine unapambana na nguvu zinazolazimisha kuabudiwa. Matatizo yanapoongezeka, usimwache Bwana, ila ndipo mtafute Bwana zaidi. Ukiona level ya dhambi hizi, kila level lazima itubiwe. Mungu atusaidie sana. Sasa usije ukaanza kusema mchungaji, nitajuaje chanzo? Maana wewe sijui chanzo. Usijihangaishe akili. Hii vita sio ya kwako, ni vita ya Bwana. Ila ukiona vile viashiria ya kwamba hapa kuna mashambulio fulani ambayo yamekamata mtu zaidi ya mmoja kwenye familia, ingia kwenye maombi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Maombi mengine inabidi uingie kwenye kufunga kabisa kwa ajili ya familia yenu. Haleluya. Lakini Mungu akikupa mzigo wa kuombea mji, ombea mji wenu. Namaanisha Dar es Salaam, namaanisha Dodoma, namaanisha Arusha, namaanisha Nairobi, namaanisha Kinshasa. Mungu akakupa hiyo, omba, maana hujui kuna kitu gani katika huo mji. Huenda umejaa dhulma, umejaa ibada mbaya. Wakipatikana wacha Mungu angalau 40, Mungu atauokoa mji huu. Wakipatikana wacha Mungu angalau 10, Mungu atauokoa mji huu. Nami nauliza, wako wapi waombaji ambao wataomba kwa ajili ya dhambi zao binafsi, lakini hawataishia hapo? Wataingia kufanya maombi kwa ajili ya miji, watafanya maombi kwa ajili ya familia zao na koo zao. Wako wapi? Naomba usimame. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Tunapoingia kwenye maombi, namkaribisha Mchungaji Gervas aje hapa kwa ajili ya maombi haya. Na wewe endapo kuna ombi unasikia kuomba kwa ajili ya familia yako, fumba macho yako. Omba kwa ajili ya familia, kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya mji wako. Yako mafungu ya kutosha kwenye Biblia. Kitabu cha Yeremia anasema ombeeni amani miji mnayoishi. Wale mnaonifuatilia kwa njia ya mtandao, ile miji mnayoishi iombeeni amani. Sijui unaishi katika mji gani, omba amani kwa ajili ya huo mji. Lakini omba baraka kwa ajili ya familia, ukoo, ili ikiwa kuna chochote Ambacho bado kinaendelezwa kama ibada ya sanamu kivunjwe ili muweze kuwa huru.
Basi tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante sana kwa wema wako na fadhili zako nyingi juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umetufundisha kupitia mtumishi wako. Na sasa tunaomba neno hili likakae kwetu ili likatusogeze karibu na msalaba wako.
Amen.
Tumetambua kwamba yako mambo mengi ambayo yanayotuandama kwa sababu ya madhabahu zilizojengwa na familia zetu huko nyuma. Sasa mchana wa leo tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo zikavunjwe mara moja.
Amen.
Ukaponye familia zetu, lakini tunaomba pia ukaponye kwa ajili ya miji ambayo tunamoishi. Kwa ajili ya wale watakatifu wachache ambao wanalolihimidi na kulitukuza jina lako. Tunaomba pia kwa ajili ya sisi binafsi. Mungu na Baba yetu wa mbinguni ukatuponye pia.
Amen.
Kila mmoja aliyesimama mahali hapa akiomba kwa ajili yake binafsi. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba usikie kuomba kwake na ukamponye kabisa.
Amen.
Na neema yako ikaendelee kwa pamoja nasi, ikiendelea kujifunua zaidi siku kwa siku mpaka utakapokuja mara ya pili.
Amen.
Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.